Ebana nakwambia hapa nchini Kenya mambo zingine ni kaa vituko vituko. Yaani imefikia pahali ambapo hata sisi wenyewe tunajiteka nyara ili tuweze kupata visenti visenti tu, ama ni njia tu ya kutafuta vihela virefu virefu. Hii ni self conman. Self made conmanship. Watu wangu, kuna hii story, hebu tegea kwanza. Kuna hii story ya huyu jamaa ambaye aliona nimekaa sana bila kupata hizi vihela. Huu mwaka nimekuwa stoboi, kila job nafanya sijabakisha pesa because pesa zake yeye ana waste huko tu vichochoroni, zingine ana waste tu na vipusa tu, wanamkula tu, zingine pombe, zingine mihadarati. Mambo ni mengi hii mtaa, tuongee tu. Sasa kuna huyu gadhee, Aliona mbona nikae block na ni Krismasi. Akaingia pale chemist, akanunua bandage roll mzima, na sio bandage tu peke yake, alafu akaenda akanunua, mi sijui alitoa wapi tomato sauce, na hakuwa na chipo. Saa hiyo ndio inakaa funny. Ama alinunua chipo akapatiwa ile kasauce kadogo, nakajua kale kadogo, hmm? Mambo ni mengi, muda ndio hakuna, time ndio hakuna. So jamaa akaenda akabuy, kaenda home, katafuta simu, akaweka ile front camera hivi, alafu akajifunga bandage, akajifunga kwa kiti, alafu akajiwekea uto tu tomato sauce hivi, saa tunakaa damu damu, alafu akajichukua ka video: "Nisaidieni, nisaidie, naitwa George Mokaya, nataka kusema hivi." Akapeana story yake yote, alafu akatumia sister yake, akamwambia amekidnapiwa. Wakati unatumiwa video na mtu hana hata experience ya venye ameibiwa, sijui nitafuteni, nitumieni hii pesa. Sister yake aliona hii akajua hapa siwezi kusaidia, sina uwezo. Because huyo jamaa alikuwa anatumia akili za movie, anajua hapa nitatumiwa pesa. Yaani hizo ni akili za movie kabisa. In real life kitu kama hili haliwezi fanyika. In real life hili haiwezi fanyika. E bana, si mimi nakuambia, si ni mimi nakuambia. In real life jambo kama hili haliwezi fanyika hata kamwe. Sasa kabla mambo yako iweze kuchemka, sister yake akaona, sasa hapa nitamsaidiaje brother yangu? Ni kama ametekwa nyara, ni kama sielewi. Kajua tu njia ni moja tu ya kujua ukweli. Si pale kuna ofisi za DCI, kimbia pale Kiambu Road, mtu wangu, ingia pale kwa DCI, wapatie statement, waonyeshe ile kanda la video ambalo uliweza kutumiwa, na mambo ikakuwa hapa sasa ni mambo tofauti wa tofauti. DCI kama kawaida wakachukua lile kanda la video, wakaingia kwenye boardroom kuweza kuanalyze, waone venye wataenda kushika lile gaidi limeweza kufanya hili tendo. E bana e. Wakati waliangalia lile kanda la video, kuna mambo fulani wa fulani waliweza kugundua pale kwenye lile kanda la video. Akaona venye kiti imefungwa na venye mikono imefungwa, akaona hapa hakuna kesi. Hapa venye mimi nadhania hapa hakuna kesi juu ule jamaa venye alikuwa amefungwa anaweza toka hapo mbio, hakuwa amefungika, kiti hata haijakazwa. Niambie nani anakufunga kwenye kiti na bandage? Yaani anakufunga miguu na bandage. Sisi unajua wanafungangwa na waya.
Mbona waste time yako kukufunga, you know? Na hii mambo ya kuitishwa pesa ukiwa umekidnapiwa sijawahi ona tena. Alafu ujue kwa kina huyu jamaa hawakuwa matajiri, lakini sistake alikuwa tajiri kiasi yake, angeweza kuchukua hata ka loan, yeah, you know, place fulani juu sitaki kufanya kusema kazi yake ya kiukweli, lakini anaweza chukua ka loan. Hawezi jikosea, you know, namna kadhaa wa kadhaa, jipatia tu visenti kadhaa, you know, mambo iko hivyo. So walikaakaa hivi, wakakaakaa, akaambiana, na hii place unaona kaa ni wapi? Sistake akamwambia, mi sijui. Akaulizwa, unajua pale kwa statement lazima ukiingia kurecord kitu, ye brother yako amekidnapiwa, sijui ndugu yako, sijui wa kutoka wapi amekidnapiwa. Alafu unaulizwa anaishi wapi? Wakafanya makosa wakasema ni comrade. Anaishi Juja. Sijui. Hey, comrades. Hey. Mi nilikuwa nadhania mko holiday nyi wote. Kumbe mtu umekwama tu pale Nairobi mnatafuta tu excuse ya kwenda ushago Krismasi. Hadi mnajikidnap bana. Mambo sio mazuri tena. Sio mazuri. Msiyaone hivyo alafu mketiketi hivyo mseme, "Ah, hapa mambo iko mufti, mambo iko murwa," you know. Mambo haiko murwa zaidi ya hapo. Jamaa wa kwetu akafanya kadri ya uwezo wake, akakaa kwenye ile jumba, anagojea pesa zitumwe, na ile line alikuwa amepeana ni line ya beshte yake. So waliweza kufanya mambo fulani wa fulani, sio kama kawaida.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Akakaa kwenye ile jumba. Unajua yeye jamaa ni fala sana. Akakaa kwenye ile kija, akajifungia tu pale, akatulia pesa ziingie. You know? Ina kugoja. Sijui niwaambie atagoja miaka mingi. Yeah? Kwa kuwa hili jambo ni la upuuzi na upuuzi mtupu. DCI wakauliza sistake, una huyu jamaa ulisema anaishi wapi? Anaishi Juja, kuna hii ploti, room number. Aha. Okay. Ni sawa, haina shida. We tulia hapo tu. Sistake akatoka hapo akiwa na beg, sijui mfanye hivi, you know, mhakikishe amerudi home salama, tunamgojea, you know, mambo kama hizo. Sasa mambo hayakumalizikia hapo, hayakuishia hapo. Mambo yalikuwa marefu marefu, nakwambia. Haya yalikuwa marefu marefu, you know. DCI waka so toka hapo moja kwa moja hadi pale Juja. Wakati walipofika Juja, wakaambia caretaker, si tumekuja hapa, kuna jamaa fulani wa fulani tunamtafuta. Hebu ngoja kwanza tumwangalie huku kwako. Wakati waliangalia nyumba ya caretaker, waliona rangi ya huko ndani ina match na ile rangi walikuwa wametumiwa background ya yule kijana alikuwa amekidnapiwa. Yaani amejikidnap. Sasa tulia. Wakamuuliza, na hizi nyumba zenu zote zinakuanga zimepaintiwa hivi ndani? Akamwambia yeye, sawa, nataka kwenda kuangalia room number fulani wa fulani. So wakatoka moja kwa moja hivyo, you know, wakaenda hadi hiyo room number, wakaingia. Unajua waligongagonga kwanza. Sijui yule jamaa ni kama alitense. You know? Wakaingia. Hakuwa amefunga mlango, sijui mbona. Wakamkuta akiwa amejikidnap pale kwa kiti.
Jambo la kwanza ni kupiga picha. Acha nikuambie, ushawajipata kwa crime scene, askari wakifika alafu wapata it is not a dangerous thing, yani huanga wanapiga picha kwanza. Because how will you, itakumekia sense aje ukikosa kupiga picha? Wakapiga picha mzuri mzuri pale tu venye jamaa imejifunga, wakamfungua sasa mdomo hapa hivi, wakamuuliza nani alikuwa amekukidnap? Akasema ni watu fulani wa fulani, watu sijui nini. Stori zake zikaanza kukosa ku make sense, vile alikuwa amesema akaanza ku, akaulizwa na ile simu walitumia walienda nao, akasema yeye hata hawakuenda mbali, simu ikaanza kulia kitchen. Matatizo ikaanza hapo. Jamaa akaambiwa amka, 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 hawakumfungua, akamwambia amka, amka, amka. Jamaa juu ya kustuka hakukumbuka alikuwa amejifunga miguu, akatoka vizuri kwa kiti, akatoa hizo kamba vizuri wakiwa wanajiangalilia, alafu akamwambia ah, walikuwa wamekufunga simu, mbona hukutoka hivyo? Na saa hizi hatujakufungua, lakini tumekufungua tu mdomo, lakini mbona, kwani ulikuwa umefungiliwa mdomo na kiti? Jamaa akaanza kutense. Akaambiwa lazima twende ukarecord statement. Akasema ni sawa. Wakati ulikuwa naenda, alikuwa naenda akibadilisha story, akaenda from Juja, eh? Hawakuenda Juja pale police station. Ah. Jamaa aliyekuwa kwa Subaru ya Mambaru hadi Kiambu. Kufika akapa, alafu wazazi wake walikuwa washapigiwa simu. Kufika akapelekwa ile room, akaambiwa sasa tunataka ukweli. Unajua room ikifungwa mlango alafu juu hapa ni umeona kwenye umeingia ni kwa DCI. Ilibidi jamaa aweze kuongea ukweli. Akasema kila kitu, alikuwa amejikidnap, hakuna kitu kama hiyo. Venye alikuwa amevaa bandage, akaweka tomato sauce, tomato sauce bila chips. Ah, hiyo aliwaste tomato sauce kabisa. Wakati familia yake ilisikia hiyo story haikuweza kubelieve, na alikuwa ameita hadi press. Sasa hiyo story sikatokea kwenye runinga majuzi, mkaona ah, e bana. Mi sikuwa nadhania economy ni ngumu ikafikia hadi place tunajikidnap sisi wenyewe. Mi naona hiyo ni kaa upuuzi tu, upuuzi tupu. Lakini wadau, kumbukeni hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo namba moja kinachokuletea habari na stories zinazotrendi mara kwa mara. Make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu, situonane majaliwa. Bye bye for now. Peace.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.